Yeah, mambo vipi? Mmeamkaje? Natumai kwamba na nyinyi ni wazima. Yeah. Leo bwana nacheka kwa sababu nimejifunza kitu hapa. Nimejifunza kitu leo. Yeah. Mahindi yetu yale pale. Leo walikuja wanunuzi, ni wasichana wanunuzi kutoka juu huko. Wamekuja wakapadharau, wakaona kwamba bwana bwana mahindi haya bado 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 bado. Sasa kwa kuwa na mimi ndio mara yangu ya kwanza kufanya biashara ya mahindi, nikasema ngoja niwe mpole nione kwamba inakuwaje. Okay. Sasa kwa kuwa tulikuwa tumepanda kitaalamu, walivyoanza kupenya penya, akasema hapa mzigo upo, ila tuvute subira wiki moja. Wiki moja tutarudi tena hapa. Hey, bado kama wiki moja tu ya mahindi she. Sasa hey, okay. Lakini sisi tulikuwa tumeona kama yale mahindi tayari yashakuwa tayari. Okay? Kwa kuyaona tu. Sasa nimejifunza kwamba unapokuwa na mali shambani ni vyema ukafanya ka research kidogo, kupita pita kwa hata kwa wakulima wengine wakakupa dondoo muhimu. Kwa bwana inakuwa hivi, inakuwa hivi, yakikaribia hivi, hivi na hivi. Leo tumejifunza. Hawa jamaa wiki ijayo watakuja. Maana yake sasa kwamba tunakuja na timu nzima, tutakuja kusafisha pote. Ina maana kwamba unakuja kuvuna siku hii. Sasa kibarua tunacho cha kuwa makini wakati unapovuna na kuhesabu kwa umakini. Lakini kingine ni kwamba ndo raha ya kufanya jambo ambalo umefanya muda mrefu, umeweza kuona kwamba sasa wakati wa kuvuna umefika. Waungwana, tulime.